Mtaji wa maskini ni nguvu zake mwenyewe. Kwa kuwa elimu mwenzangu kupato, kila nguvu Mungu amekujalia. Zidisha juhudi katika kufanya kazi, kwani mtaji ulionao ni nguvu zako mwenyewe.
Mtaji wa masikini ni nguvu zake mwenyewe.
Kwa kuwa elimu mwenzangu kupato, ila nguvu Mungu amekujalia. Zidisha juhudi katika kufanya kazi, kwani mtaji ulionao ni nguvu zako mwenyewe.
Huu ni ubeti mahiri uliojaa dhana ya mitazamo tofauti kwa watu wenye mbinu mbalimbali za uhangaikaji wa kutafuta maisha yao na kujiendeleza. Sisi katika mtazamo wetu tumejikita kwa mtu anayependa kujitolea na kujishughulisha kwa ajili ya kujikwamua na maisha ili kujitafutia riziki zenye uhalali katika maisha yake yaliyomzunguka. Hapo zamani wazazi wetu walikuwa wakitumia vitu vya asili vinavyotengenezwa kwa kutumia udongo, tofauti na sasa. Hii ni kutokana na kukua kwa sayansi na teknolojia. Leo katika makala hii tutaangalia kikundi cha Zinamola kilichopo pembeni shehia ya Ziwani, wilaya Chake Chake, mkoa wa Kusini Pemba, kinachojishughulisha na ufinyanzi wa vyombo mbalimbali ikiwemo mikungu, vijungu, vyetezo, sahani pamoja na mitungi ya kuhifadhia maji ya kunywa. Mtayarishaji na msimulizi wako ni mimi Thurea Ghalib, naomba uwe nami mwanzo hadi mwisho wa makala haya. Mtazamaji, tumtizame mwenyekiti wa kikundi hicho akielezea juu ya ufinyanzi huo.
Kikundi hichi tulianzisha mwaka 2021, hivi karibuni tu. Tulipoenda Chamanangwe pale tulipata changamoto au faida tulipoenda walipofungua Chamanangwe pale, na sisi tukashiriki pale. Hatujui nini kikundi, hatujui chochote, ila tulipata fursa ya kushiriki pale. Tuliposhiriki pale, tukaenda na bidhaa zetu chache tu, tukaenda tuliuza vizuri alhamdulillah, mpaka siku zikamalizika zile. Zilipomalizika zile siku, tukapiga tathmini wenyewe, tukaitana hapa, tukasema ipo haja na sisi ya kuanzisha kikundi. Kwa nini tuende hivi kiwiziwizi? Yaani hatuuzi kwa kujitanua. Tukaona ipo haja tuanzishe hichi kikundi. Tukatafutana hapa watu 9 tukashauriana tuanzishe, tayari tukaingia kazini kutafuta hati ya kikundi. Tukaenda kuitafuta hati ya kikundi, alhamdulillah Mwenyezi Mungu alitujalia tukaipata hati ya kikundi, na mpaka leo tunatengeneza, tunaifanya hii kazi. Kikundi kinaitwa Zinamola Pembeni. Tunatengeneza mikungu, vijungu, vyetezo, maseredani, mitungi na mengineyo. Na tunauza kwa matajiri, tunauza mitaani mwetu. Tukipata fursa kama za kwenda maonyesho, tunaona raha zaidi, kwa sababu humu utauza shilingi mbili mbili, lakini pale unapata, hata ukiondoka pale unajua kiasi gani nimepata. Kwa hiyo tunashukuru na tunanufaika sana na hichi kikundi. Ingawa changamoto zimo, changamoto hazikosi. Penye kazi popote changamoto hazikosi, zinakuwepo. Tuna changamoto ya utafutaji wa zana zetu hizi mali ghafi hizi. Tunazitafuta mbali kweli. Tunaingia mkoani kuitafuta, ndio tukaileta hapa kwetu. Masafa ya kutoka hapa mpaka mkoani si madogo. Na tukiileta hapa tukikodi wa usafiri mpaka kuyabebea ni shughuli. Ujipange, kama huna moyo hutengenezi. Na tunapata changamoto sana. Tunaumia vifua na kuchezea moto, kwa sababu vyombo tunavyovitengeneza hapa tukiviweka pale jikoni karibuni vyombo 200 ndo tunavichoma pale, 200, 250. Kwa hiyo si moto mdogo tunauchezea pale. Tukiondoka taabani na kukanda pia tunaumia vifua kukandia udongo huu. Maana yake tunaukanda kama unga, tunautoa uchafu uchafu wote uliomo.
Na hivyo tunapata nani, vikiingia na kama na kijiwe tu huu unapasuka. Na ukipasuka huu huwezi kuuza kama ni mzima, unauuza ni mbovu. Ukiutoa pale jikoni, wewe utasema ninafinyanga vyombo kama 500. Vyombo 500 vile ukivipigia tathmini na ukivichoma pengine vipasuke nusu hadi nusu. Kwa hiyo tunapata shida kweli kweli. Tunapata faida lakini na shida pia tunapata na hasara. Maanake ushajitegemea mwenyewe na choma. Mathalan kusheka vyombo vyako pale jikoni, hali ya hewa ushaharibika, mvua sasa. Sijui utavifanya nini wewe vile vyombo pale. Huombi kuwa viharibike, lakini Mwenyezi Mungu azajalia kukafanya mvua kubwa, huwezi kuvitoa kati kushavitia moto. Hapo awalekwa hajiwezi na akasema na roho yake analia machozi. Kwa sababu haupati hata mmoja, yote itayayuka. Ofisi yetu ni kama hapa barazani. Barazani hapa afikiri mkungu kama ule utauweka ule, ikipiga mpepea maji yanaangukia kwenye vyombo. Hatuna ofisi. Ukiweka ile hutengenezi mengine kwa sababu huna pa kuiweka. Tumeazima nyumba pale ndo tunatengeneza. Ukisha kuipara, uko wapi ule ulioparwa nimuonyeshe? Haupo.
Ule hapo ndani, hapo ndani
Niletee mkungu. Ukisha kuupara pale ndo tunaenda kuiweka huko.
tena pale sawa.
Tena pawe ni sehemu sawa yenye floor. Hata floor hiyo nyumba haina, tunaiweka tu hivyo hivyo. Alimradi tupate pa kuweka. Huu tunautoa tano kama hivi, tukishautoa tano hivi, kama kesho yake tena ndo tunaupara. Tunaupunguza udongo unakuwa kama hivi. Hapo unakuwa mwepesi, kila ukikauka huu unakuwa mwepesi. Halafu ndo tunaenda kuiweka, kuilaza kama hivi kwenye saruji. Hapo uwe na eneo la kuweka kama mikungu 50 kwa siku, uwe na eneo kubwa. Ndo utakuwa sawa sawa. Ndo pale unapo nani mtu anauegeza mkungu. Vipi? Unafunika haufunike kwenye sufuria. Ukika upande akwambia mimi siutaki uko upande. Huna sehemu nzuri ya kuwekea. Lakini ukiwa kama una saruji chini unaiweka vizuri mikungu yako na inanyooka vizuri.
Mwenyekiti huyo amefahamisha kuwa ufinyanzi huo umekuwa ukiwasaidia katika kujikimu kimaisha. Ameelezea kuwa japo kuna changamoto mbalimbali wanazokabiliana nazo, lakini wanajitahidi kuzishinda changamoto hizo.
Yaani viko vingi tu ila mtaji, tatizo mtaji. Lakini kuna bidhaa nyingi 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 nyingi. Hata bidhaa ya dagaa lili kavu. Bidhaa ile biashara ni nzuri sana ya kuuza. Na tuna malengo hiyo biashara tuifanye, tuitengeneze. Hichi biashara hii ya dagaa kilichonivutia mimi nikaingia katika mfumo wa dagaa tulipoenda Mwanza. Mwanza kule tulinunua dagaa kama pishi 20. Pishi 20 zile tulienda kuziuza kwa sababu tulikuwa hatujui bidhaa gani kule inaenda. Tukachukua dagaa lile kidogo. Huu mzigo wetu sio kwa safari za mbali hauchukuliki, haubebeki. Tusidanganyane. Huu haubebeki, huu uze hapa hapa visiwani. Lakini kwa safari ya mbali kama kule itakupa shida na itakugharimu hela nyingi kweli kweli. Lakini tutakapochukua ule mzigo ule wa dagaa na tukauuza, iko paketi zetu, tuna package zile, tunalitia dagaa la 5,000 na 10,000. Mimi sijaenda, kenda mwenzangu. Pale tuliingiza, tulipata hela kupitia kwenye dagaa. Vietezo hivi tulivyobeba hatukuuza. Tuliuza ile dagaa kupitia lile dagaa. Tulinunua dagaa labda kama la 70,000, lakini hela tuliokuja nayo hapa maana kumaliza kama 70,000 au 80,000. Dagaa. Lakini tuliingiza faida kubwa kupitia ile dagaa. Faida si watajiri, lakini tulipata faida kubwa na ndio tukahamasika hii biashara tuitengeneze, tuifanye. Sasa hivi kuna safari ya kwenda Rwanda. Rwanda tumejipanga na hiyo biashara. Tubebe hiyo biashara kwa sababu hivi vyombo havibebeki. Lakini hiyo biashara ndio tulioitegemea, ndio tegemezi letu. Huko tunajitegemea wenyewe hapa. Ila serikali wanatuchangia kidogo sana. Kidogo wanatusaidia serikali. Lakini hapo kama huna ubavu wako huwezi kuenda ukasema waitegemea serikali.
Hufiki pahali hadi mwenyewe ujikaze na serikali ikuinue.
Hadi sasa wanakikundi hawa hawana sehemu maalum ya kuhifadhia bidhaa zao wala sehemu maalum ya kuuzia bidhaa hizo. Hivyo wameomba serikali kuwaunga mkono kuitatulia changamoto hiyo.
Hapa we mwenyewe, kwa sababu sisi hatuwezi kuchoma vyombo kama 100, 50, vingapi. Si tunakushanya mzigo mwingi, tukichoma tunachoma kama mara mbili au tatu. Tano tena kwenye hata kama si kwa siku, lakini tunategemea kuchoma hivyo. Kwa sababu huwezi kutengeneza vyombo 100, 200 ukasema naenda kuvichoma, labda mtu awe peke yake. Lakini kama sisi tunachoma kuanzia vyombo 200 mpaka 200 na kwa tano moja, hapo tunaweza kuchoma vyombo mara mbili au tatu. Tunapiga kama leo pale tumechoma tano moja vyombo 200 kama na 50, na kesho tutapiga 250. Leo hatujachoma, tumechoma juzi tu hii tuliotoa hiyo vyombo 200 na sijui na 25 pale kwenye lile jivu.
Jivu lipo.
Lipo lile pale.
Tunaona kwamba pana vijungu.
Serikali
Tunaiomba au tunaishauri? Washauri au iomba?
tunaiomba serikali, Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Mwinyi katika alipoomba ridhaa ya kuwa rais, aliwaahidi wananchi kuwa nitawaangalia wajasiriamali kwa jicho la huruma. Na kweli Mheshimiwa Rais anawaangalia wajasiriamali kwa jicho la huruma, kwa sababu kaleta hela zile za uviko, pesa za mkopo, ili wapewe wajasiriamali wajiinue kimaisha, wafanye biashara zao, hela za mkopo warejeshe. Lakini sisi mpaka leo hela ile hatujanufaika nayo, na tunaipigia mbio sana ili tuweze kuipata ile hela, tuweze na sisi kupiga hatua kwenda mbele. Tulichokuwa hatuna tukitafute tuwe nacho ili tupige hatua kimaisha. Lakini mpaka leo bado. Lakini inshallah Mwenyezi Mungu atafanya rehema zake, hiyo hela tuipate na sisi tuweze kunufaika nayo.
Na kitu gani kilichowapelekea mpaka saizi hela hiyo hamjaipata? Kwa sababu ndo tunaona hata nenda TASAF saizi wamepiga misururu kwamba waenda kufuatia. Labda hebu sema kuna changamoto gani? Kwa sababu ukisema hivyo, wakati wao kuna watendaji waliowekwa wasimamia wajasiriamali na wasema mpaka leo bado hamjaipata. Kitu gani kilichosababisha?
Ama mimi kitu kilichosababisha sasa hivi hela ile kuikosa sikijui, kwa sababu taratibu zote nishazimaliza. Na wasubiri watu wa CRDB wanipigie simu mpaka leo, wala siulizi tena kwa hela ile. Nitahangaika hapa mwenyewe mpaka Mwenyezi Mungu atakaponijalia, kwa sababu nilipigia mbio mpaka yani na hamu mpaka sasa hivi ile hamu sina tena, hamu ya mkopo sasa hivi.
Prosesi zote umeisha.
Nishamaliza.
Bi Furaha Heri Juma ni mlezi wa kikundi hicho. Amesema ni vyema watu wakarejea kutumia vyungu katika kupikia na kuachana na masufuria. Tumtazame akielezea hilo.
Sikuhadisi basi ubwabwa huo au mchuzi. Lakini leo twapika ndani ya masufuria mchuzi wachuchua mara moja ushachujuka. Ona mbirimbi juu au mbirimbi chini, maji ya juu hiyo yankala. Lakini kwenye chungu mambo mazuri yajikushanya, mambo mazuri hayaharibiki. Kwa hivyo.
Mtazamaji, kama tulivyojionea jinsi wanakikundi hao walivyochangamka kutafuta fursa mbalimbali katika kupiga hatua kimaisha, ni vyema na watu wengine wakafuata nyao za wanakikundi hao.
Mungu amekujalia,